Yes, kama kawaida kumwaya mtama kuku wakiwa wengi, imefika ule wakati tukiwa mawingu ya juu kabisa. Acha tusikie mtu akimwaya mtama. Toboa siri. Radio Jambo, halo.
Hello.
Yes, tempo ya Rasta Mbusii na Lion Teketeke. Habari ya jioni Rastaman.
Ni mzuri tu.
Unaendelea salama eh?
Tuko wazima huko.
Hapo sawa kama mko wazima. Naona una siri unataka kutoboa.
Nataka niko na siri hapa.
Haya, siri isikufinye moyoni, toboa.
Sasa huyu jamaa sijui nimuite jina.
Sidhani kama nataka kujua jina yako.
Nimuite jina mimi asinijue, nataka nimwambie tu. Huyu jamaa nini, unaona mke wake anajifanya anatembea na pastor.
Hebu kidogo tuanze siri palinaanzia. Tuambie siri ni yako ama ni ya nani?
Siri ni ya ndugu yangu ya boma.
Ndugu wako wa boma si ndugu wako wa kuzaliwa na yeye.
Ndugu yangu tu ya boma ni na tunakaa na yeye. Sasa hamna bibi yake.
Wewe na ndugu yako mnakaa pamoja.
Tukae pamoja sasa mimi nilimwacha nyumbani, niko town, mimi nafanyia kazi town, lakini yeye ako nyumbani.
Oh, yeye ako nyumbani, ulimwacha huko nyumbani.
Nilimwacha nyumbani.
Na bibi yake ako wapi?
Na bibi yake sasa tena akukutu nyumbani, lakini yeye anapenda mashughuli, anakujanga hapa town kutembea na namna gani sasa, na unajua ukimwambia tuna hivi atafikiria niko namna gani.
Hebu mwambie sasa tupate kujua siri ni gani.
Sasa nini, bibi yake huyu anajifanya yeye amechaguliwa karani ya pastor, na kumbe pastor anamchukuanga hata kama hakuna ushirika, pastor anaenda na yeye. Sasa unajua nini, pastor anamchukua, pastor wa kanisa tu anamchukua bibi yake.
Yaani unataka kumaanisha mke shemeji yako huyo mke wa ndugu yako wa boma
Anachukua sasa huyu bibi, na mimi namheshimu kama shemeji yangu, na kumbe anachukuliwa na pastor.
ni mpango wa kando wa pastor.
Mpango wa kando ya pastor, hata mama akalalamika. Sasa pastor anakuja kuharibu kanisa. Sasa ajua tu bibi yake anachukuliwa na pastor.
Na hii siri umeijua kutoka lini?
Ni muda tu, unajua alikuwa anachukuliwa na jamaa mwingine nini, fundi, lakini
Fundi alikuwa anachukua.
alikuwa anamchukua na hakuna mtu mwenye alijua. Sasa hiyo mambo tukafikiria tu, sasa mpaka amefika kanisa, sasa pastor anamchukua tu.
Ala, kwani huyu shemeji yako amekuwa na fundi, sasa amemalizana na fundi, sasa ako kwa pastor.
Sasa anachukua pastor, anaharibu kanisa.
Na anaharibu kanisa ama kanisa ndio inamharibu?
Sasa pastor, sasa unajua pastor anamchukua na ndugu yangu ajui, na ndugu yangu tena anaendanga hapo kwa kanisa na anaombea watu. Sasa kumbe na pastor anarudi nyuma anachukua bibi yake.
Na ndugu yako mbona ajui hii maneno?
Hawezi jua kwa sababu mimi ndio unajua mimi ndio nimekuwa contact na hii maneno sana, kwa sababu hata mimi nilikuwa kiongozi kwa hiyo kanisa.
Ala.
Na wakati mimi niliona hii mambo ikaniudhi, nikatoka kwa hiyo kanisa. Sasa naambia ndugu yangu ajihadhari hii kanisa, pastor anachukua bibi yake.
Kwa hivyo wewe bibi yako hajachukuliwa lakini.
Mimi bibi yangu nini anakaa na yeye hata nimwambie hiyo kanisa, nikienda kwa kanisa naenda na yeye, na hawezi toka na niache, ataenda kanisa peke yake. Sasa tulihamia kanisa ingine.
Kwa hivyo ina maana unasema ati bibi yako.
Mimi nakaa na bibi yangu hapana. Sasa huyu nilikataa hiyo kanisa, na sasa nataka niambie huyu jamaa kama ataendelea kukaa kwa hiyo kanisa, bibi yake atachukuliwa tu.
Oh, kwa hivyo unataka kuonya brother yako umwambie akikaa kwa hiyo kanisa bibi yake atanyakuliwa na pastor.
Nataka nimwambie bibi yake anachukuliwa na pastor.
Haya, mwambie saa hii labda anaweza kuwa anakusikia popote alipo.
Sasa ndugu yangu nataka nikwambie, ndugu yangu Watson, nataka nikwambie wewe bibi yako anachukuliwa na pastor. Hiyo kanisa mimi hiyo siipendi, kwa sababu kama pastor anachukua bibi yako, nataka nikwambie ujue kuanzia saa hii bibi yako anachukuliwa na huyu jamaa mwenye anatoka huko Bukura, anachukuliwa bibi yako.
Ushamwambia amesikia. Haya, asante sana.
Sawa.
Na usalimie bibi yako.
Nitamsalamia, niko na yeye, nitamsalamia tu.
Hapo sawa.
Sawa Rasta.